Subscribe Zumba TV.
الوهب وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكال حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يا سيدي يا رسول الله يا سددي، ما لي سواك ولا ألوي على أحد. أنت نور الهدى في كل كائنة وأنت سر الندى يا خير معتمد. يا من يقوم مقام الحمد منفرد للواحد الأحد لم يولد ولم يلد. إني إذا سامني ضيم يروعني أقول يا سيدي يا ساداتي يا سندي. أما بعد، baba zangu, mama zangu, kaka zangu na wazee wangu, nimesimamishwa katika hadhira kubwa hii mbele ya walezi wangu, wazazi wangu, kama jinsi mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, abaukum thalatha, baba zenu wapo watatu duniani. Baba yenu wa kwanza ni yule man waladaka, aliyekuzaa. Baba wa pili ni yule man ataka ibnatahu, yule aliyekuozesha binti yake ambaye tunamwita baba mkwe, huyo babako. Watatu ni yule man allamaka, aliyekufundisha. Na mimi nimesimamishwa mbele ya hadhira kubwa hii, lakini nikiwa nipo mbele ya baba zangu walionifundisha, baba zangu ambao kusimama mbele yao kwangu mimi ni ijaza na ni baraka, kuomba kwamba wao ndio walionifinya wakaniweka hapa nilipo, wanaona raha kunisikiliza ili wapate nafasi ya kunirekebisha na kuniongoza. Pale ninapopatia ni kwa juhudi zao, pale ninapokosea, mwanafunzi kanuni yake, sifa yake kubwa ni kukosea. Hapatizwi kwa kukosea kwake, ila huelimishwa kwa sura mzuri pale ambapo anapokosea kwa ule wanafunzi wake. Nami nikiwa nipo mbele ya baba yangu Sheikh Yusuf Kidago, ambaye yeye ndiyo ametufikisha hapa, na wazee wangu wengi waliosimama waliokuwa mbele hapa, Sheikh Singa na wengine, hawa ni wazazi wangu. Nami napata fahari kusema mbele ya wazazi katika hadhira kubwa hii ambayo inamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusimamishwa kwangu, nikiangalia mukaddima wangu anifa, nimeieleza aya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba dunia na akaumba viumbe waishi ndani ya dunia, lakini pia akaweka makadiri kwamba atawaweka viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatengenezea formula, akatengeneza kitu ambacho wanadamu hao wakiwa wapo duniani watahitajika kwenda pale kuchukua kila kile ambacho wanachokihitaji ili wao waende wakatumie. Ukiwa mwalimu, maana yake utasogea pale ukachukue silabasi ya ualimu ili silabasi ile ikusaidie wewe kwenda kufundisha. Ajabu itakuwa umewekewa silabasi lakini wewe bado unachokifundisha hakieleweki. Maana yake bado hujaelewa umuhimu wa kuumbwa kwako. Ukiwa wewe ni daktari, umewekewa silabasi ambayo ukienda pale kwa mujibu wa udaktari wako na kile ambacho ulichokisomea utakwenda uchukue ili uende ukakitumie katika udaktari wako. Itakuwa tabu sana na kuonesha kwamba hukupita vizuri darasani kama utaanza kutibu bila kuchukua kile ambacho umeelekezwa ukitumie. Lakini si hivyo tu, ukiwa wewe ni kiongozi, katika uongozi wako umewekea katiba ya uongozi na nidhamu na adabu, unahitajika uende pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza kwenda kuchukua taratibu za uongozi ili wewe uweze kuzitumia. Ajabu kama utaongoza kinyume na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikuelekeza, Wapi ukachukue, maana yake utakuwa umejikhalifu na umehalifu amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta aya hii ili iwe ni funzo kwa kila mmoja. Ukiwa dai, sogea pale, kachukue material, kachukue formula, kachukue logic, kachukue kila kinachoweza kuchukuliwa, ukatengeneze dawa yako iweze kuwa ni dawa inayokuwa mzuri. Ukiwa wewe umezaliwa ni baba ni mama, nenda kachukue. Mungu akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya hii imeanza na vitu vingi. Kuna lamu ya qasam, kuna qadi ya tahqiqi ambayo inaingia katika mudhari na amri, ikija katika madhi inakuja kuleta ukazo na tahqiqi ya ukweli kutokana na yale yanayoyasema Mwenyezi Mungu, na tafsiri yake ni lazima ionyeshe kwamba kile ambacho kinachoelezewa kimetiliwa mkazo na wewe unahitajika uende ukakichukue. Laqad kana lakum, wallah, kwa uhakika kabisa imethibiti kwenu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kiigizo chenu cha kuiga na kuchukua mfumo wote wa maisha yenu. Kama hukuchukua mfumo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake umemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha yako yatakuwa ni maisha ya tabu. Ukiona unafundisha halafu kile unachokifundisha sicho kile alichokieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake umemwacha Mtume na unafanya lile ambalo uliokuwa nalo. Kama Mwenyezi Mungu kasema kwa Mtume ndio kuna uswatun hasana, na akaanza na lamu ambayo hii ni ya tahqiq, akakuwekea na kadi ya tahqiq. Zote hizi inakuja kukutengenezea mifumo ya kiakili na kifikra, ikujulishe kwamba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio unahitajika uende ukachukue jinsi gani unahitajika uvae, jinsi gani unahitajika uwaheshimu wazazi wako, jinsi gani unahitajika kuswali, jinsi gani unatakiwa una hudhuri mzuri sehemu ambayo kuna majalisi kama haya. Ukiwa hujachukua hilo ukaishi tofauti na hivyo, maana yake umemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia umeacha muongozo ambao Mwenyezi Mungu amekuongoza nao ili wewe uende ukakutumie katika maisha yako. Kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume ametuelekeza ni pale aliposema kwamba buithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimeletwa kuja kueneza dunia nzima, nitandika hadhara ya tabia mzuri, tabia ambayo leo hii tumeikosa katika jamii, tabia ambayo tumeikosa katika maisha yetu, tabia ambazo tumezikosa kwenye majumba yetu. Hatimaye tumemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaban, katika mkoa wetu, katika eneo letu la Magomeni, maulidi nyingi sana anatajwa Mtume Muhammad akiwa yeye ndiyo kiigizo chetu, akiwa yeye ndiyo mfano wetu. Kitu gani ambacho tumenufaika na shughuli zote ambazo sisi tunakwenda? Kitu gani ambacho kimetubadilisha katika shughuli zote ambazo sisi tunakwenda? Mashekhe zetu wanatufundisha, wanatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kiigizo chenu, yeye ndiyo kiigizo chema katika kila kile ambacho wewe mwanadamu ulipo, kuanzia kusema, kuvaa, kula, kuwaheshimu mashekhe zetu, kuwaheshimu walimu zetu, kufanya kila lile ambalo unalolifanya. Kwa hiyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuna kigezo chema. Miongoni mwa kigezo ambacho sisi tunahitajika kuchukua kwa Mtume ni adabu. Adabu ambayo imekosekana, hatuwaheshimu mashehe zetu, hatuwaheshimu walimu zetu, hatuthamini kile ambacho walichotupa. Wakati sisi tumeambiwa abaukum thalatha, miongoni mwa hao ni yule man allamaka, yule aliyekufundisha herufi moja. Imamu Ali anasema ana abdun man allamani harfan wahida inshaa baa wa inshaa a'taka wa inshaa astaraka. Mimi ni mja mtumwa hasa kwa yule ambaye aliyenifundisha herufi moja tu. Iweje mwalimu aliyekufundisha wewe mpaka ukafahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia man allamaka, kuwa ni baba yako yule aliyekufundisha, akamwacha man ataka banatahu, akamwacha yule man waladaka. Maana yake yule mwalimu wako ndiyo bora kuliko mzazi aliyekuzaa, kwa sababu mwalimu anakufundisha adabu, anakufundisha malezi, anakufundisha kuwa mtu. Huyu ni bora zaidi. Kwa nini?
Baba yako amekuzaa, wala alikuwa hatarajii kama wewe anaenda kutunga mimba yako. Amekaa na mama yako ndani, wamefanya mambo yao, hana habari. Baada ya muda fulani ndo anasikia tu kumwambia kwamba nina ujauzito, ndio anafahamu. Lakini mwalimu wako anakutengeza. Leo hii kitu kikubwa tulichokikosa hasa sisi wanafunzi ni kuwakosea adabu walimu zetu, kuwa sisi ndio vigezo vya kuwachonganisha walimu zetu, kuwa sisi ndio vigezo vya kuwafananisha walimu zetu. Huu ni ukosefu wa adabu. Iweje uwe na kipimo gani cha wewe kumchonganisha mwalimu wako, kumtukanisha mwalimu wako? Hii kosa kubwa na wala si adabu nzuri. Unapokuwa wewe ni mwanafunzi umesomeshwa, ni lazima uhakikishe mwalimu wako unamthamini, wala huwezi ukachukua nafasi yako wewe kuhakikisha kwamba mwalimu wako ndiyo sababu ya kumtukanisha kiadabu, kumtukanisha kimwenendo, kumtukanisha kimaadili, kumtukanisha vyovyote inavyokuwa. Wewe unahitajika ndiyo uwe kiigizo, kiigizo ambacho kwake yeye ndiyo atanufaika. Anil mar'i la tasal fanzur an karinihi, usiulize tabia ya mtu ipoje, muangalie mwenendo wake upoje. Mwalimu wako atakujua wewe ni mwanafunzi bora ulionufaika na adabu kwa ule mwenendo wako tu ambao unatembea nao, mwenendo wako tu ambao ulioiga kwa mwalimu wako, tosheza kabisa kuwa ni baraka kwa mwalimu wako. Tusije kuwa sisi ndio wale ambao tunawatukanisha walimu zetu. Na kweli leo hii ukiingia kwenye mitandao, wanaotukanwa ni mashehe zetu, wanaotukanwa ni walimu zetu, wanaotukanwa ni wale ambao hawajui kabisa nini thamani. Lakini wale ambao wasiokuwa na mafunzo hawatukanwi, lakini mashehe zetu ndo kila siku watatukanwa, atadhalilishwa, atafanyiwa kila kitu. Hukumbuki fadhila? Mungu anasema wala tansa alfadla bainakum, hukumbuki hata hilo. Mashehe zetu tusiwatukanishe, tuwaheshimuni, tuwathamini, na sisi tuwe dhidi yao, maanake tuwe kwa ajili ya kuhakikisha thamani yao inatunzwa, inaboreshwa, inathaminiwa. Ndiyo maana sisi tutakuwa kwenye baraka. Tunaikosa baraka ni kwa sababu tunawakosea adabu walimu zetu. Kuwakosea adabu walimu zetu ni kuwakosea adabu wazazi wetu. Kuwakosea adabu wazazi wetu maana yake tumekhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kuwasikiliza maneno mazuri na kuyafata yale yalikuwa mazuri, lakini pia kuwashika mkono walimu zetu waweze kutufaika na sisi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bughithu li utammima makarim al akhlaq. Huyo alikuwa Shekhe na Imamu Hassan Buteta. Sasa hivi Qurani tena back to back. Ustadh Masudi Adam, umekhtariwa ukae kwenye kiti hiki utusomee Qurani kwa njia ya tajwidi. Uwe sina cha kukueleza kwa sababu hakuna asiyekujua. Karibu sana, tafadhali mashkura. Sallallahu ala Muhammad. Lakini kabla tujaendelea, kuna watu kule kwa mzee Hashim, jamani, tunaomba mnaharibu shughuli hivyo, haifai namna hiyo. Njoni tukae na sisi huku, jambo hili tu wote. Kwa hiyo unapokaa huko wakati mikeka mitupu.